Wewe umeambiwa na nani?
Familia napewa ng'ombe 10, napewa.
Ni ng'ombe wewe unapewa kama nani?
Kaka wa bibi harusi. Unauliza mimi kama nani kwa Hamisa? Mwandishi unajitambua wewe? Kwa Hamisa wanauliza mimi kama nani?
Mtu wa Morogoro na Dar es Salaam wapi na
Waandishi. Wewe mniulize kwa Hamisa mimi kama nani? Nyinyi.
Wewe Mwijaku sikia sehemu huko.
Uniulize kwa Hamisa mimi kama nani?
Kwa Malaika ulikuwepo.
Wapumbavu waandishi mnaniuzi. Kwa Hamisa hamjui mimi Hamisa niko naye vipi?
Wewe ni chao wa Hamisa.
Mimi dada yangu.
Dada yako hao.
Hamisa mwanzo, Hamisa nimeanguka naye, nimeinuka naye, ni dada yangu. Mmesahau Hamisa wakati ananyosha kidole anaambiwa mchawi. Mmesahau, leo mmejificha barata. Leo mnaona anashine kila mtu anajua ndugu yake.
Kaka wako namna gani?
Kakaangu wakufa na kuzikana. Alislam ikhwa, Waislamu ni ndugu. Muislamu mwenzangu.
Wenye A mbili tunaelewa. Ukaka huo tunauelewa.
Kwa hiyo nilimtia ndimu Azizi, kaoa, akaniuliza sina hadhi, nikamwambia hadhi unao. Msikitini aliniuliza, aligeuka hivi nyuma. Kama kuna picha natembea kama nimesinzia hivi. Pale Azizi alitoka kuniuliza.
Sema Mwijaku si hatukuamini kwenye maneno yako siku zote.
Sawa, basi kwa hiyo msikitini hujaniona pale.
Uaminiki. Msikitini tulikuona, of course tulikuona.
Na nisinzia sijasinzia.
Lakini katika maneno yako mara nyingi Mwijaku mengi kwenye 100% wote tunaweka 20.
Kwani nimeyakataa? Wewe ndio unasema hivyo. Mimi nilimtia hasira na kweli hasira yangu imefanya kazi. Katoa milioni 30. Nani kaolewa hapa Kibongobongo? Nani kaolewa kwa milioni 30? Kuna watu wanaolewa na doti moja ya kanga za Mburahati.